Ndugu yangu Monica, wewe inawezekana una mpenzi wako au una mume wako, inawezekana labda tu uko mwenyewe mwenyewe, lakini una mpenzi, una mahusiano.
Ndio.
Monica, kwa sababu wewe hutaki watu wakuone, wewe kwa sababu una mahusiano tunayatambua, unajibeba ulikotoka, unaona kwenye nyumba za wageni kulala itakuwa mtihani, utafumaniwa.
Eh. Eh. Ndio. Ehe. Ehe.
Kwa sababu wewe shoga yangu, kwa sababu wewe udugu wangu mama, unakuja na bwana wako nyumbani kwangu, unakuja na mpenzi wako nyumbani kwangu.
Tina. Ehe. Ehe. Ehe.
Tena kuna wengine unakuta ameolewa, we Monica umeolewa, mimi niko single, Mungu kanjiale, nimepanga mwenyewe kijumba changu hapa 150,000, unajua vyumba viwili vitatu, ili wewe usifumaniwe ukienda gesti.
Mm. Eh. Eh. Ndio.
Mama, unakuja kulala na mwanaume wako nyumbani kwangu mie, kwa sababu we shoga yangu.
Eh.
Shoga ni kubebana, ushoga ni kustiriana.
Ah.
Sasa sijui ndo kustiriana mpaka huko hujawahi kuyasikia mama?
Aha.
Mjini kuna mambo dada.
Jamani.
Monica, unajibeba na mwanaume wako unaenda kulala naye kwa rafiki yako.
Ya.
Mi nasema
Na huyo au mchepuko tuseme. Bora hata we mpenzi wako afadhali.
na licha bwana we Monica, hata kama mpenzi wako ndo nyumba za wageni hamna.
Mchepuko.
Yaani we mpenzi wako tu, mpenzi wako tu, mpenzi wako anashindwa kulipa nyumba za wageni, kinachokufanya msiende huko mkalipia, mkaingia chumba namba 11, chumba namba sijui Arsenali, chumba kimeandikwa Spiderman.
Ehe. Eh. Mpaka mkaenda kwa shoga. Mm.
Kwa nini msiingie mkaruke?
Au chumba kimeandikwa twiga.
Kwa nini usiingie ukaruke?
Eh.
Unakuja na mimi kwangu, ulale wewe na mwanaume wako nyumbani kwangu mimi.
Ndo hapo sasa.
Huo ushoga gani jamani? Mtuambie na sisi jamani, kwa mitandao ya kijamii tupate kujua.
Au sio ndo washamba.
Inawezekana labda sisi ndo washamba. Kama ulivyosema jana, kuna mtu anaweza akakuachia duka, unamuuliza unaenda kuona mgonjwa?
Eh. Mm. Ndio. Mm.
Hapana, ulisema kuna watu wanaachia na maduka, anamwachia duka shoga yake, lakini yeye anaenda kudangamka mama.
Eh.
Kipindi chake kimeingia cha haraka haraka, akirudi hajaoga mama, ala, alafu wateja hawaji, unamlalamikia mtu, wamenimwagia vidawadawa.
Hatari. Ndo chap chap. Hajafanya nini, anaendelea kufanya kazi. Hapo. Ila hapo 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 shoga yangu, ama umenishangaza.
Wako marafiki. Ehe. Dada wapo.
Uwe ujasiri unautoa wapi? Alafu na wengine tena inawezekana akawa hata mtu ana mme wake.
Wapo. Ehe.
Lakini anajua mme wake wakati huo hayupo, kwa nyumbani kuko free.
Ndio.
Au kasafiri kwa kuko free.
Ah. Ndio.
Yuko yeye na mme wake tu, labda wana watoto kama hivyo. Anamwita shoga yake njoo, anamaliza chap kwa haraka, yeye anaondoka. Jamani, hizi nyumba tunazitia nuksi wenyewe.
Ifike pahala kabisa.
Mwisho wa siku utasema nashindwa kulipa kodi hapa nyumbani, lakini kumbe matatizo umeyajaza wewe.
Maana nyumba yako imekuwa dangulo.
Na huo ushoga wa design gani? Huo ushoga wa aina gani?
Mm.
Mmeshibana vipi mtu mpaka aje na mpenzi wake alale? Sasa wengine sawa, labda mnalala vile voleja, mmeamua.
Ndio.
Ehe, lakini hayo mambo mengine hamyafanyi mkiwa hapo, kwamba sisi tunalala tumekuja tu kupa company na nini tunaondoka.
Tunaamini vipi Monica? Wewe mpenzi wako nyumbani kwangu mimi naamini vipi?
Ehe.
Maana kwenye chumba huko mimi nawaona.
Eh, hapo sasa.
Na kuna mwingine anamwambia ukweli, asu unajua tena mambo fulani.
Mm. Eh, mambo fulani.
Akitoka pale kile lile shuka sasa anampa msichana wake kazi amfulie.
Eh. Jamani, jamani.
Na hapo labda kwa wanawake, wanaume pia wana mambo haya ya kupeana mageto.
Eh.
Sasa unaweza ukakuta baba wanaume kuna namna inakuwa.
Mhm.